الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mola Jalla Jalaluhu na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye amekuja kwa ajili ya kuongoza umma na kwa ajili ya kutueleza yale ambayo yatakuwa ni yenye kutunufaisha hapa duniani na kesho akhira. Na miongoni mwa aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad na kutueleza ni kuhusiana na masala ya alama za kiyama. Na leo tukiwa katika kuendelea kukumbushana kuhusiana na alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizizungumza na alama zenyewe tayari zishafanyika, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vikao vyetu hivi viwe ni vikao ambavyo vitaleta natija, vikao ambavyo vitatujalia sisi tuwe ni watu wa kujiandaa kwa ajili ya kiyama, kwa ajili ya siku ambayo nidhamu ya maisha itabadilika, itakuwa ni tofauti na hii nidhamu tunayoiona hivi leo. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizizungumza ni kwamba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam utakuja fuata mila za waliotangulia. Mtume alayhi salam hapa akiwakusudia Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyoyatabiri ni hili kwamba umma utakuja kufikia wakati wataathirika na nyendo, mambo za watu ambao kwamba wametangulia, watakuja kuathirika na mila za Mayahudi na Manasara mpaka watu wale wataacha mila ya Uislamu na watafuata mila kama hizi. Mtume alayhi salam akizungumzia amemaanisha zile ada, amemaanisha zile takalid, desturi. Mtume alayhi salam amemaanisha tabia, kwamba tutafuata tabia zao, nyendo zao, akhlaqi zao na takalid au desturi za watu wasiokuwa Waislamu. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema la taqumu saatu hatta ta'khudha ummati biakhdhi alquruni qablaha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Faqila ya Rasul Allah kafarisi warrum, faqal Waman nnasu illa ulaika. Mtume alayhi salatu wassalamu asema qiyama hakitosimama hatta taakhudha ummati biakhdhi alquruni qablaha, mpaka umma wangu watachukua nyendo za karni zilizokuweko kabla ya ummatu Muhammad. Mtume asema shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, yeni namna watu watakavyofanya mambo watakayoyafanya, na sisi tutakuja kuwaigiza watu kama wale. Mtume alayhi salatu wassalamu akasema wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, kafarisi wa Rum, yeni tutakuja kufuata nyendo za Mafursi na Warum? Mtume akasema wamani nnasu illa ulaika, je, kuna watu wengine isiyokuwa ni hao? Yeni mutakuja kuacha mila zenu za Uislamu, mutafuata mila za watu kama hawa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri, Mtume asema latattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Qulna ya Rasul Allah al-yahudu wan-nasara? Qal faman. Mtume ambia masahaba, mutakuja kufuata nyendo za watu waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhiraa, mutafuata shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa. Al-Imam Al-Qadhi Iyadh wakati akielezea hadithi hii alipofika shibran bishibrin wa dhira'an bidhiraa, asema hii ni tamthil, huu ni mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameupiga ya kwamba tutawafuata sana watu kama hawa. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, al yahudu wan nasara, je, tutakaowafuata ni Mayahudi na Manasara? Mtume akasema faman, ikiwa si Mayahudi na Manasara ni kina nani? Sasa alama hii ndugu zangu Waislamu, leo tukiangalia katika waqi ya maisha yetu, utaona kwamba ni alama ambayo twaishi nayo. Ni mambo mangapi ambayo leo sisi tumewaiga Mayahudi na Manasara? Ni tabia ngapi ambazo zimekatazwa katika Uislamu, lakini Mayahudi na Manasara kwa kuwa wafanya, na leo Waislamu wafanya tabia kama zile. Na tukizungumza masala ya kuwafuata Mayahudi na Manasara, hatuzungumzii kuwafuata kwa kila kitu. La, kuna mambo ambayo wameyafanya ni mazuri, Waislamu kuyafanya si vibaya. Waislamu kuyafanya mambo ambayo yameanzishwa na Mayahudi na Manasara, lakini mambo yale ni mazuri, si mabaya. Mathalan, leo tuna masala ya usafiri, usafiri wa magari, usafiri wa ndege. Leo kuna hizi alati ambazo kwamba tunazitumia. Leo ukiangalia mathalan alati kama simu, ukiangalia masala ya masatellite ambayo tunayatumia, hivi vyote ni vitu ambavyo chimbuko lake ukiangalia ni hao hao ndio waliovianzisha, lakini vilipokuwa ni vitu vizuri ambavyo kwamba vyatusaidia katika maisha, vitu kama vile si makosa kuvitumia. Kutumia zile atajarubu ilmi, yale majaribio yao ya kiilmu ambayo wameyafanya wakafaulu, si vibaya kutumia. Lakini kinachozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad ni kufuata desturi za Kiyahudi, ada za Kiyahudi na tabia za Kiyahudi na mfano wa mambo kama haya. Leo ndugu zangu, ala sabili almithal, angalia vijana wanavyonyoa. Minyoo leo imekuwa mbali mbali, mara utasikia design hii sijui yaitwa jina gani, mara design hii yaitwa design jina gani.
Kila mnyoo una jina lake. Wakati Uislamu ulipokuja umejaalia kwamba ikramu ya nyele ni uzipunguze zote ziwe levoli moja, ziwe sampuli moja. Lakini leo utamkuta mtu atanyoa sampuli hii, atanyoa sampuli hii. Ni makuruhu katika Uislamu, lakini ni mwenendo wa Kiyahudi. Leo angalia katika masala ya mavazi. Katika masala ya mavazi utashangaa. Mavazi mengine ukiangalia ni darbun minal junun, ni sampuli ya wazimu. Lakini kwa kuwa kuna Mayahudi na Manaswara wavaa mavazi yale, imeonekana leo ni fashion. Leo tumefika daraja mtu aenda kununua suruali nzuri, kisha iwaipasua pasua kuanzia kwenye mapaja mpaka chini. Bali suruali nyingine si kwamba labda zimetengezwa ni mzuri zikapasuliwa, kuanzia ziko dukani zauzwa zimpasuliwa pasuliwa. Yani mtu akivaa suruali kama ile utaona paja lake, utaona miguu yake. Lakini kwa kuwa Mayahudi wavaa, leo kuna Waislamu ambao kwamba na wao wamevaa. Kusadikishwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad, latattabi'unna sanana alladhina min qablikum au sanana alladhina min qablikum, yale mambo wanaoyafanya wale na sisi tutakuja kuyafanya. Ikiwa leo ndugu zangu, mwaka 2018 tumefikia daraja ya suruali kuzipasua pasua mpaka mtu ukamuona paja, hatujui tukifika 2030 kama tutakuwa tuko hai itakuwa watu watembea vipi? Huenda watu watakuwa watembea uchi. Lakini kutembea uchi ni kwa sababu gani? Watatembea uchi kwa sababu Mayahudi na Manaswara watembea uchi. Wale watakapozusha jambo lolote, na sisi huku pia tutalifanya, kwa kuwa Mtume asasema kiyama hakitosimama mpaka tutawafuata watu kama wale. Leo angalia mpaka sampuli ya kutembea. Kuna watu leo hawasomi Mtume alikuwa akitembea vipi. Kana mashyuhu takafuan kaannama yanhatu min sababin. Watu hawaangalii mwendo alikuwa akitembea Mtume ambao umo katika sira. Watu waangalia ni nani katika Mayahudi na Manaswara yuwatembea vipi, na mtu atembee kama anavyotembea fulani. Naam, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mtakapoona ummati wangu wafuata nyendo za watu ambao kwamba si Waislamu, wafuata tabia za watu ambao kwamba si Waislamu, basi jueni kwamba hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Hii ni alama. Twende katika alama nyingine. Miongoni mwa alama za kiyama alizozungumza Bwana Mtume Muhammad ni wiladatul amati rabbataha, kijakazi kumzaa nana wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo aliyotabiri. Yeye ni mzazi, atamzaa mtoto, kisha mtoto yule atakuja kigeuka, atakuwa ndiye nana. Yani atakuwa kwa lugha leo ya kueleka kwa karibu, atakuwa mtoto ndiye boss wa mamake. Au kama atakuwa mtoto ni wa kiume, atakuwa mtoto yule ndiye sayyidi wa mamake. Ambapo zamani ilikuwa mawazin, ilikuwa vipimo ni mama aliyemzaa mtoto awe ndiye nana, baba awe ndiye bosi wa mtoto wake. Lakini Mtume azungumza kwamba kabla ya kiyama kusimama kutakuja kubadilika mawazin, vipimo vitabadilika. Atakuwa mtoto anayezaliwa ndiye atakayekuja kuwa ni bosi wa mzazi wake, au atakuwa ndiye nana wa mamake aliyemzaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu tuliyoizungumza, alipoketi mbele ya masahaba, Jibril alipokuja akamuuliza Mtume, akhbirni anil Islam, Mtume akamjibu. Akhbirni anil iman, Mtume akamjibu. Akhbirni anil ihsan, Mtume akamjibu. Kisha akamwambia akhbirni anis saa, nieleze kiyama. Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Jibril akamwambia Mtume fa akhbirni an amaratiha, nieleze alama za kiyama, dalili ni zipi?
Dalili ya kwanza Mtume aliyomwanzia nayo Sayyiduna Jibril alimwambia antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi amzae nana, ni kijakazi amzae bosi wake. Sasa masala haya huwa yako namna gani? Kuna kauli nyingi za ulama. Wa Alimamu Nawawi katika kuizungumza hadithi hii amekwenda mpaka kwenye kauli 7. Lakini katika kauli zote hizi tushike kauli mbili, na kauli zote mbili zishafanyika huku nyuma katika tarikhi. Kauli ya kwanza ulamai wasema ni ishara ya kuwa kutafikia wakati vijakazi watakuwa wengi, wale mamama wazalishwa wa Suria watakuwa wengi katika Uislamu. Vijakazi wale wataundamwa na wale waliowamiliki. Akimuundama kijakazi atamzalia mtoto, mtoto yule atakuwa mkubwa. Mtoto akizaliwa na muungwana tayari ni muungwana, havi mtumwa. Hata kama mamake ni mtumwa, lakini maadamu babake ni muungwana atakuwa mtoto kama ule ni muungwana. Sasa mtoto amekuwa ni muungwana na ashakuwa mkubwa, na babake yuko hai, na mamake ambaye kwamba ni mtumwa wa babake yuko hai, mama ni mtumwa, mtoto aliyezaliwa ni muungwana. Na haya ni mambo yamepatikana. Leo ukisoma katika tarikhi, kuna vijana ambao kwamba wametawali, wamekuwa ni maamirul mu'minina, na ukiangalia wazazi wao ni vijakazi. Kwa mfano mchukue Al-Ma'mun, mtoto wa Harun Rashid. Al-Ma'mun ambaye ndugu yake ni Al-Amin. Al-Amin mamake ni Zubaida. Zubaida ni Mwarabu swafi. Al-Ma'mun mamake ni mwanamke wa Kifursi, ni mwanamke wa kitumwa ambaye Harunu Rashidi alimuundama akamzaa mtoto kama huyu Ma'mun. Akaja akageuka mtoto huyu Ma'muni akawa yeye ni Amirul Mu'minina, wakati mamake asili yake ni mtumwa. Kwa hivyo Alimamu Nawawi katika jumla ya akwali alizoziandika ni kwamba antalida al-amatu rabbataha ni kipindi ambacho vijakazi ni wengi, mtu amuundame kijakazi wake, kijakazi yule amzalie mtoto, mtoto yule awe mkubwa, mtoto ni muungwana, baba yuko hai, mama yuko hai, na ilhali bado mama ni mtumwa wa babake. Na ndiyo maana ya antalida al-amatu rabbata. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli nyingine ambayo kwamba al-Imamu Nawawi ameitaja katika masala haya ni vijakazi kuja kuzaa watoto ambao watakuwa ni wafalme. Mtoto yule akiwa ni mfalme, mama atakuwa ni raia wa mtoto wake, atakuwa mtoto ndiye sayyidi, mama amekuwa ni raia, yuko chini ya nani? Yuko chini ya mtoto wake. Na ndiyo maana ya antalida al-amatu rabbataha kwa maelezo aliyoyaeleza al-Imamu Nawawi, na ukisoma katika tarikhi ya Uislamu utayaona yote haya yamefanyika. Kumezaliwa watoto na mamama ambao ni vijakazi, watoto wakawa wakubwa na ilhali mama zao bado wako katika ujakazi. Kumezaliwa watoto na mamama ambao ni vijakazi, kisha baadaye watoto wale wakageuka wakawa ni wafalme, mama zao wakawa ni raia wao. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri na imetokea, na hii ni alama twaishi nayo mpaka sasa, ni kudhihiri wanawake ambao wamevaa hali ya kuwa wako uchi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitabiri kwamba katika akhiru zaman, katika mwisho wa zama, kutakuja kudhihiri wanawake ambao mtu amevaa nguo, utamwona mtu amevaa dera kabisa, amevaa ni buibui, amevaa amefunga ni hijabu, yuatembea vizuri. Kwa mtizamo wake yeye amevaa nguo, lakini Mtume alayhi salatu wassalam asema mwanamke huyu yuko uchi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira asema, sinfani min ahli nari lam arahuma, kuna sampuli mbili au mbea mbili za watu wa motoni mimi sijaziona. Mtume asema hajaziona, maana yake sampuli hizi zitakuja baada ya Mtume kuondoka duniani. Mtume akasema sampuli ya kwanza, qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabi albaqari yadhribuna biha nnasa. Sampuli ya kwanza ni watu ambao watakuwa wakitembea na vikoto. Watu kama hawa vikoto vyao ni mfano wa mikia ya ng'ombe, watakuwa wakiwapiga watu na vikoto kama hivi. Na tushaieleza kwamba hii ni alama miongoni mwa alama ya Kiyama. Sampuli ya pili, Mtume alayhi salamu akasema, wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Mtume alayhi salatu wassalamu asema sampuli ya pili ambayo sijaiona ni wanawake ambao kwamba kasiyatun, wamevaa nguo, lakini wanawake wenyewe ariyatun, wako uchi. Wamevaa nguo wako uchi ni vipi? Ni mwanamke ambaye imma amevaa nguo ambayo kwamba imebanana na mwili wake. Hii ni mwanamke amevaa nguo, lakini ukiangalia shepu yake ya mwili waiona shepu yote imejichora katika nguo kama ile. Au kama yanavyofanyika leo, mwanamke amevaa nguo, amenunua buibui. Kuna mabuibui siku hizi yametokea yana ukanda katikati. Amevaa buibui alafu amefunga, ukiangalia shepu yake yote waiona, na ilhali amevaa buibui. Mwanamke yule amevaa kweli, lakini ni kasiyatu na ariyati, amevaa hali ya kuwa yuko uchi. Na kila buibui lina jina lake. Nasikia kuna buibui lingine linaitwa Please Call Me, nasikia kuna buibui jingine sijui lina jina gani. Sasa mabuibui yote haya ukiangalia hayana lengo jingine ila ni kusadikisha maneno ya Mtume Muhammad kwamba kutakuja wanawake ambao ni kasiyatun ariyatun, wamevaa, lakini wanawake kama hawa wako uchi. Huu ni upande wa kuvaa nguo yenye kubana. Kisha mwanamke aweza akavaa nguo haimbani mwili, lakini ni nguo ambayo kwamba ni shafafa, ni nguo inayoonyesha ndani. Yaani mwanamke amevaa nguo, lakini ukiangalia nguo yake ni nyepesi laini, ni sawa na nguo ya kulalia. Nguo kama ile ukimwangalia mwanamke yule, wamuona kila kitu ndani ya mwili wake. Hii pia ni katika kasiyatu na ariyat. Kisha Mtume akasema mumilatun, hawa wanawake ni mumilat, huwapondoa watu vichwa. Hii ni mwanamke ambaye akipita mahali mpaka wanaume waache shughuli wamwangalie kwamba yule anayepita ni nani. Kisha wanawake wenyewe mailatun, wao wenyewe wamepondoka. Mtume wanawake hawa, na hizi zote ndugu zangu, wallahi ni sifa twaishi nazo leo. Mtume awasifu wanawake hawa, awasema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia almailati, iliyopondoka. Yani katika vichwa, mmoja katika ulamai wa Saudia wakati akizungumza hii hadithi asema, yani wanawake watakuwa wakifunga katika vichwa vyao, wakifunga vitu, wakiona kile kichwa kimefura kama nundu ya ngamia. Na leo ukiangalia wanawake utaona sijui wana vitu gani hufunga huko nyuma, wana vidude sijui wana majina yao, wallahu aalam. Vitu vile ukiviangalia, angalia tashbihi ya Mtume, angalia ile nundu mwanamke anayofunga nyuma ya kichwa chake, sio wengine aita banakogo, nasikia hivyo, Allahu aalam, lakini nasikia wengine aita banakogo. Wakisha kuifunga ile nundu juu ya kichwa chake, kisha akiufunga mtandio, iangalie ile nundu, kisha angalia na nundu ya ngamia namna inavyofura, uone kuna tofauti gani.
Na itikadi ya mwanamke, kila nundu ikiwa kubwa zaidi, basi na urembo wake ni mkubwa, ni mwingi zaidi. Mtume asema wanawake hawa ambao kwamba ni kasiyatun ariyat, wamevaa wako uchi. Wanawake hawa ambao kwenye vichwa vyao kuna kama mfano wa nundu ya ngamia kwa vile vitu wanavyofunga. Mtume asema la yadkhulna aljannata, hawaingii peponi. Si kutoingia tu, pengine kuingia peponi kama hawatoingia, pengine wakipata ile harufu ya pepo itakuwa ni starehe. Mtume asema wala yajidna rihaha, hata harufu ya pepo hawaipati. Kisha Mtume akasema wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo yapatikana mwendo wa kadhaa na kadhaa. Yani harufu ya pepo yapatikana kwa umbali, lakini wanawake hawa kwa sababu ya haya wanaoyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia wasiingie peponi wala wasipate hata harufu ya pepo. Na leo ndugu zangu Waislamu, hii ni alama tuishi nayo. Leo hii ni alama tuishi nayo. Wanawake mavazi wanayovaa hata utashangaa wa alfa wallahi. Wengine wamekaribia tu kutembea uchi, mtu enda akavae nguo kitovu chaonekana, mwanamke enda akavae nguo mpaka wakaribia kuona sehemu zake za siri. Na mwanamke kama yule akitoka aitakidi kwamba amevaa nguo, apanda matatu yuenda mahali fulani, amepanda ni pikipiki yuenda mahali fulani, hofu ya kwamba yuko uchi hana. Sasa yote haya yameelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba kudhihiri mambo kama haya ni alama miongoni mwa alama za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizizungumza akazitabiri ni tatawulul hufati alurati ruaa ashaibul bunyan, ni kushindana kwa urefu wale watu ambao zamani wakitembea miguu chuma, watu ambao zamani wakitembea bila ya nguo, watu ambao walikuwa ni watunga mbuzi, waje waanze kushindana kujenga majumba marefu marefu. Katika hadithi ambayo tumeitanguliza katika halakati zetu za nyuma, Sayyiduna Jibril kumwambia Mtume, nieleze an amaratiha, nieleze alama za kiyama. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kumwambia ile alama tuliyoizungumza, antalida al-amatu rabbataha, kisha Mtume akamwambia wa antara al-hufata al-urata al-alata ruaa ashai yatatawaluna fil bunyan, ni utakapofika siku ukawaona alhufata, watu ambao asili yao hawajui kuvaa viatu, hutembea miguu chuma, watu ambao ni al-urata, hawajui kuvaa nguo. Watu wale zamani walikuwa wakijistiri sehemu zao za siri, au watu ambao kwa lugha ya karibu walikuwa wakivaa mishuka peke yake, nguo mtu juu hana nguo yoyote. Watu ambao ni alalata, zamani walikuwa ni maskini, Mwenyezi Mungu atakuja kuwainua ghafla. Watu ambao zamani walikuwa ni ruaa ashai, walikuwa ni watungaji mbuzi na ng'ombe, watu hawa ghafla Mwenyezi Mungu atakuja kuwainua, utawaona wamekuwa ni matajiri. Yatatawaluna fil bunyan, wajenga majumba marefu marefu. Yule mmoja akijenga jumba la ghorofa 5, mwenzake ataka ajenge nyumba ya ghorofa 20. Yule akiona nimeshindwa, ngoja nivunje yangu nijenge nyumba ya ghorofa 20, ni 25, atakuja mwingine ataka kujenga nyumba ya ghorofa 30. Yani watu itakuwa kazi yao washindana kujenga majumba marefu marefu. Katika riwaya nyingine Mtume alisema waraaita, katika hadithi ya Jibril amwambia waraaita alhufata aljiaa alalata kanu ruusa nnas fadhalika min maalimi saati wa asharatiha. Amwambia itakapofika wakati uone wale watu ambao ni alhufata, Watu ambao watembea bila ya viatu, watu ambao ni aljiaa, wana njaa, watu ambao kwamba ni alalata, ni maskini. Watu hawa ghafla wao wamekuwa ndio viongozi. Watu wakiwa na washida wafuate wao, watu wakiwa na dhiki waulize wao. Mtume amwambia Sayyiduna Jibril, fadhalika min maalimi saa, hiyo ni miongoni mwa alama za Kiyama. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na masahaba, waman ashabu shai walhufati ya Rasulallah, hawa watu ambao watakuwa wakitunga mbuzi wakitembea bila ya viatu ni kina nani? Mtume akasema alarabu, ni Waarabu. Na ukisoma katika Shurahul Hadith walipoielezea hadithi hii wasema si Waarabu tu, kabila yoyote ambayo zamani tulikuwa twajua ya kuwa ni watunga mbuzi, wakitembea bila viatu, wakitembea bila ya nguo, watu wale ni maskini. Ghafla tukiwaona wao ndio wamekuwa matajiri, wajenga majumba ya gorofa. Hiyo ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Na leo ndugu zangu Waislamu, twaishi katika wakii kama hii, twaishi katika ulimwengu huu. Leo kuna majumba ya gorofa, ukiangalia wenyewe asili yao ni watunga, asili yao ni watu ambao walikuwa wakitembea bila ya viatu. Bali leo ndugu zangu, kuna mitaa Mombasa, Nairobi, ukienda Eldoret, ukienda miji mbalimbali, kuna mitaa ambayo mitaa ile mpaka imepewa majina. Maanake ukiangalia ile mitaa utaona watu wanaoishi katika ile mitaa ni watu ambao majumba yao yote ni ya ghorofa, na ukiwaangalia asili ya watu wale ni hawa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewazungumza katika hadithi hii na akawatabiri. Hapa ndugu zangu, ni muhimu tutanabahishane. Mtume alipozungumza kwamba watakuwa wakishindana urefu wa kujenga majumba, Mtume hajamaanisha kwamba kujenga nyumba ndefu ndefu ni haramu. Ikiwa nafasi unayo, jenga nyumba hata ya ghorofa 30 40, haina shida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokikataza ni watu kujenga haya majumba ya ghorofa ala sabili lkibri walfakhri walkhuyala, kwa njia ya kibri, kujionyesha, kufakhiriana. Haya ndiyo mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Lakini si makosa watu kujenga majumba ya ghorofa namna wanavyotaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza hili kuonyesha ya kuwa alama za kiyama mojawapo ni watu kuja kufikia katika hali kama hii, watu wakajenga majumba makubwa makubwa, watu ambao zamani walikuwa ni maskini, walikuwa hawajiwezi, lakini Mwenyezi Mungu akaja akawapa utajiri watu kama wale, wakajenga majumba makubwa makubwa. Ima wajenge majumba ya ghorofa au mtu ajenge nyumba ambayo kwamba vyumba vitakuwa ni vingi, vyumba vingine havina kazi, au mtu ajenge nyumba ambayo ukiiangalia utasema ni pepo, namna nyumba kama ile ilivyo. Na haya yote twaishi nayo ndugu zangu katika ulimwengu wetu huu wa leo, na hizi zote ambazo kwamba twazizungumza ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Imma ni alama ambazo kwamba zishamalizika au ni alama ambazo twaishi nazo, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atukutanishe tena katika halaka yetu nyingine ya kuzungumzia alama za kiyama. Na bado alama alizozungumza Mtume ni nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia tutakwenda polepole mpaka tuingie katika zile alama ambazo ni kubwa kubwa miongoni mwa alama za kiyama. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa tuliyozungumza, atupe kila la kheri, atujalie ni watu wa kujiandaa kwa ajili ya kiyama, atupe husnul khatima, ajalie mwisho wa umri wetu tuondoke duniani na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.